Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP kwa kushirikiana na washirika wa Tapo la kutetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia pamoja na wanaharakati binafsi wameungana pamoja kusherehekea miaka 30 ya TGNP na Tapo la ukombozi wa wanawake katika tamasha la 15 la jinsia, ambapo aliyewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la UN Women na makamu wa rais wa Afrika Kusini Dr. Phumzile Mlambo amewataka TGNP kwa siku za usoni kuwashirikisha wanaume katika kupigania usawa na harakati za mapambano zibakie mikononi mwa wanawake.
And I challenge TGNP, in your 30th year, you have to consider how you support and enable the formation of such an organization in Tanzania based on the organizations of men that already exist, and how never again, when we meet for this festival, it should just be women. We don't want to talk to ourselves. We have to lead this. We have to own this because it is women's space. But we have to use it as a platform to educate men and give them an opportunity.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi amesema kuwa sherehe za miaka 30 ya TGNP zimeambatana na maonyesho yanayoonyesha harakati zao na safari yao ya miaka 30.
Ni rasmi, tumesimama katika misingi ya waasisi wetu. Mafanikio ya miaka 30 yalikuwa na mabega. Kulikuwa na wanawake ambao ni mashuhuri na ni shupavu sana, wanawake 12. Mgeni rasmi, kama sehemu ya tamasha tumeandaa pia maonesho. Haya maonesho ni maonesho ya kipekee ambayo yanaonyesha nguvu za pamoja, safari ya miaka 30 na namna gani imeweza kuleta mabadiliko. Tutaona tutakapokwenda kwenye mabanda ya maonesho.
Aidha, mwenyekiti wa bodi ya TGNP Jema Akilimali amesema kuwa katika kipindi cha miaka 30 TGNP inajivunia mabadiliko makubwa katika taifa la Tanzania.
Inavyosomeka kwenye bango kuu, mada kuu ya tamasha la mwaka huu ni miaka 30 ya TGNP na tapo la ukombozi wa wanawake. Hivyo basi, kazi iliyo mbele yetu ni kubwa, changamoto bado ni nyingi, zinahitaji mshikamano mkubwa zaidi katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa kuliko hata nyakati zilizopita. Ndugu mgeni rasmi na washiriki wote, kwa hayo machache niwakaribishe sana katika tamasha hii kwa siku zote nne, na msipende kupitwa na siku yoyote, na niwatakie majadiliano mema yenye tija.
Nao washirika na marafiki wa TGNP wamesema kuwa wataendelea kutoa ushirikiano katika mapambano ya kutetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia.
Sweden utaendelea kujitolea kufanya kazi na TGNP na wadau wengine katika kuleta mabadiliko. Sweden inaamini kuwa usawa wa kijinsia ni msingi wa maendeleo endelevu na amani katika jamii. Tunajivunia kuwa sehemu ya juhudi hizi na kujitolea kwa miaka mingine mingi ya ushirikiano. Mabibi na mabwana, tunatoa wito kwa wote kuungana na TGNP na kushiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Pamoja tunaweza kufanikisha malengo yetu ya usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu.
That advancing gender equality fosters innovative partnerships and new approaches to investing in women's organizations and movements. As a cornerstone of our feminist international assistance policy, Canada has allocated globally 150 million Canadian dollars to the Women's Voice and Leadership Program, for which TGNP is one of the executing partners in Tanzania.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.